Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa nafasi ya kuchangia fungu 48 wizara yetu hii ya ardhi na makazi na maendeleo ya makazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nafasi hii naweza kuchangia maeneo kama mawili nikipata nafasi zaidi ya muda na eneo la tatu. Lakini nianze hapa ambapo ameishia Mheshimiwa Halima kwenye eneo la mgogoro. Kwanza nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa jinsi anavyoendelea kuaminisha Watanzania kwamba gurudumu linaendelea bila kusimama. Wazi kabisa linaendelea bila kusimama. Na nitatoa uthibitisho katika maeneo mengi haya ambayo nitachangia. Lakini pia niwapongeze sana wizara, Mheshimiwa Waziri Daktari Mabula na kaka yangu Pinda, lakini na katibu mkuu na timu yake ya watendaji wanaendelea kufanya kazi vizuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti ameeleza hapa alivyosimama Mheshimiwa Halima juu ya mgogoro wa kule Dar es Salaam, eneo ambalo linaingiliana katika majimbo mawili. Hili linaitwa shamba la Malolo, Malolo Farm. Kwenye historia ni kweli shamba hili lilikuwa linamilikiwa na shirika la maendeleo la Dar es Salaam DDC kwa hati namba 30163 iliyotolewa tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 1983 ya miaka 99. Na eneo hilo lilikuwa kwa ajili ya kilimo na ufugaji kwa hekta au ekari 4743. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kwanza tukubaliane, ni kweli shamba lilikuwa la DDC. Hilo lazima tukubali. Lakini kwa kupumzika na wakawa wamelala, hili shirika la maendeleo Dar es Salaam, wananchi wakaingia. Sasa wananchi hawa ni takriban zaidi ya 70,000, 35 upande mmoja wa Kinondoni, zaidi ya 39, maana wengi wapo Kibamba katika maeneo aliyoyasema Tegeta, Goba, maeneo ya Msumi yote, lakini na maeneo ya upande wa Kibesa, Mabwepande. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwa upande mmoja watu wanauelewa kidogo ili jambo lilivyotembea upande wa Kinondoni. Na nitumie nafasi hii sana kumpongeza mkuu wa mkoa aliondoka CPA Gabriel Amos Makalla na mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu yangu Abasi Zuberi Mwinshemanga Mtemvu. Lakini nisiache sana kumpongeza na mkuu wa wilaya wa Kinondoni. Wamefanya vikao zaidi ya vitatu juu ya hii sintofahamu. Na Mheshimiwa Waziri umesema moja ya njia zako za kutatua migogoro ni viongozi kutembelea maeneo yale. Umetamka kabisa. Na hii ndio ilipopatikana. Maana mkuu wa mkoa alivyoenda kutembelea kule ndio akaliona hili jambo na akatoa maelekezo ya vikao vianze. Kwa upande wa Kinondoni kwenye watu 35,000, Mheshimiwa GWAJIMA angekuwepo angesema, na ndio maana nampongeza sana. Amekaa vikao vitatu, wamefikia kwenye solution kwamba walipe fidia kuanzia 8,000 wakakatana, 6,500 wamekatana, wamefikia 4,000 kwa kikao cha juzi. Lakini hiyo ni hatua. Sasa mimi niseme kwa sababu engagement haionekani imewaleta, wameingia watu wa Ubungo. Na wakati fulani wewe kumuuliza Mheshimiwa Heri Dennis James, comrade, mkuu wangu wa wilaya kaenda Mbulu, vipi hili jambo? Akasema naendelea nalo. Lakini nilipofuatilia hakuna vikao vya Ubungo ambao vimeingia kwenye hiyo engagement. Sasa mimi niombe sana, wamefikia 4,000 sawa, lakini kama mtu anamiliki kipande cha square mita 500 akalipa 4,000, milioni 2, kule kuna watu wana nyumba za udongo, anatoa wapi milioni 2? Anatoa wapi milioni 2? Kwa hiyo mimi kama mbunge wa upande mmoja mwenye watu wengi, hapo mlipofikia kama serikali jambo zuri, mmeangalia consideration ya wananchi wako pale, lakini shamba hilo hili ni shirika la serikali tu. Kwa nini siwe bure? Yaani kwa nini 4,000? Anaenda kupewa nani? DDC aliyekaa miaka 40 na kuliacha. Hebu muende mkaone engagement ya wilaya ya Ubungo. Na hapa nitumie nafasi hii kumuomba sana Comrade Hashim Abdallah Komba, DC bora kabisa. Yaani DC sijawahi kuona DC bora kabisa, aingie kwenye jambo hili vizuri na tuweze kuona wananchi wa jimbo la Kibamba upande wa Tegeta Goba, upande wa Msumi nzima na upande wa Kibesa nusu ya Mabwepande. Kwa sisi 4,000 bado ni kubwa, tupunguze au tuende na bure kabisa. Hayo ni maoni yangu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nafikiri hapo utakuwa umenielewa. Kazi mmeianza, mmefanya vizuri. Si tu la kulaumiwa, kweli wananchi waliingilia eneo hilo la ekari 4,700. Lakini jambo la pili, urasimishaji. Kila nikisimama hapa lazima niseme hivi, na huwa nasemaga kidogo kwa ukali, lakini leo nikupongeze sana Mheshimiwa Waziri. Tumekaa vikao vingi Dar es Salaam sana, tumekaa vikao vingi jimboni, umekuwa ukitafuta jinsi ya kutatua jambo la urasimishaji. Urasimishaji limefeli Dar es Salaam kweli, lakini tulifikia sehemu tunazungumza, kama huu ulikuwa ni mpango mmoja wa miaka 10, na kama umefika mwisho Disemba mwaka huu 2023, twende kwenye master plan. Nikakwambia hapana, master plan ina gharama kubwa na ni ngumu kwa wananchi wetu. Nia ile tuliyokuwa nayo ya kuwapatia hati kwa gharama nafuu tuendelee kuwa nayo.
Leo umeniambia kwenye peji ya 59 unao mradi wa uboreshaji wa miliki za ardhi LTIP dola milioni 150, takriban bilioni 345. Hongera sana. Lakini moja ya vipaumbele vyako vingi vya kujenga maofisi na kadhalika, namba moja ni kutatua changamoto ya urasimishaji katika maeneo mengi nchini na hasa Dar es Salaam. Na kupongeza sana. Lakini umeenda mbali, unatatuaje? Unasema utaenda kuanza na mitaa 540 hivi. Mitaa 559. Mimi na mitaa 42 tu. Naamini ndani ya mitaa yako unaoenda kuanza nayo 559, 42 yote yote. Najua mmeambiana sample na Benki ya Dunia. Lakini mpeleke yote 42 ili tutatue tatizo la wananchi wa jimbo la Kibamba kwenye urasimishaji. Kwa wananchi wangu naomba niwaambie utatuzi umepatikana. Mheshimiwa Waziri anaenda nalo vizuri na timu yake ya wizara, na nawaondoa hofu. Yale mambo yangu matatu makubwa wananchi wa Kibamba, la maji, la barabara na la urasimishaji, yote yanapata majibu mwaka huu. Mambo yanaenda vizuri bam bam, mambo yanakwenda vizuri Kibamba. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ni uboreshaji wa makazi. Ndio jambo la tatu nisema kama muda upo, na uona upo. Nimekuwa nikisema hapa pia urasimishaji, uboreshaji wa makazi. Nimeangalia taarifa zako za mapato na maduhuli, bado upo chini, asilimia 40 hivi, 42, chini sana. Na waheshimiwa wabunge wengi waliotangulia kusema wanne mbele yangu au watano, wameendelea kuonyesha kwamba ongeza mikakati ya kukusanya mapato, lakini ongeza ubunifu wa kuona vyanzo vipya vya mapato. Nimekuwa nikisema, na juzi kwenye semina yako nilisema, lakini nilipata majibu kwa wataalamu ambayo yanaleta moyo. Na nitumie nafasi hii tena kumpongeza Mheshimiwa Rais, na nilikuwa nasema hapa, nitaendelea kusema nampongeza kwa nini. Huu mradi wa Samia Housing Scheme, nyumba 5,000 ni jambo kubwa sana. Kwa sababu dhamira au dhima ya mpango wetu wa maendeleo wa miaka 5 ulikuwa ni kuona tunaboresha makazi ya wananchi wetu ili wajiinue kiuchumi. Mama ameionyesha wazi, tunabishana wapi hapa? Nyumba 5,000, asilimia 50 zinakaa Dar es Salaam, asilimia 20 zinaenda Dodoma, asilimia 30 katika mikoa mingine. Ndivyo tulivyoambiwa. Jambo la kupongeza sana hili. Lakini niwaombe, hiyo nimepeleka pale Kawe kwenye eneo moja tu, makazi mapya ya wananchi wengi watapata. Lakini vipi yale makazi holela, makazi ya chini sana ya wakazi wa Tandale? Nimeendelea kusema mwaka wa tatu nasema hapa. Manzese ni wachache, ni ndugu yangu wa Kinga pale Kinasanga wanachukua chukua pale wajenga magorofa Manzese. Lakini kuna Vingunguti na majiji mengine, maeneo ambayo ni kwa kweli yana hali mbaya. Kwa nini tusiende tukatengeneza engagement pale ya kutengeneza MOU, mkubaliane na wananchi wanaomiliki vile vinyumba vya urithi, mkachukua mkawaachia chini na floor ya kwanza ya pili, serikali ikachukua ya tatu mpaka ya 10, mkaingiza wananchi wengine. Maana yake wananchi watakuwa sasa wanalipa kodi ya majengo, wananchi watakuwa wanalipa mambo mengine, lakini maisha yao na afya zao zitakuwa zimeboresheka, lakini pia na miundombinu ya miji itakuwa imekuwa vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili ni jambo la msingi. Na nilisema juzi kule mfano Lang'ata constituency, Nairobi, jiji la Nairobi, hili ni jimbo ambalo alikuwa anaongoza Mheshimiwa Raila Odinga. Ukweli palikuwa pana eneo linaitwa Kibira. Nyinyi wengine mnajua ilikuwa lina mabati mabati ovyo kuliko hata Tandale. Leo Kibera. Leo liko vizuri. Leo twende tuige hivyo Misri kule, South Africa. Haya mambo yapo, ni gharama ni kweli. Juzi mlinijibu. Hebu endeleeni, ingie tufanye uchumi wa hewani. Nyumba ina miaka 30, 40 ndio kwetu sisi. Magomeni, Manzese, Kariakoo ndio kwetu. Ndio kwa wazee wetu. Tuko tayari, njoeni. Mtupe uchumi wa chini wa maduka na floor ya kwanza ya pili. Chukueni ya 3 hadi ya 10. Mbona tayari hapo utaongeza mapato Mheshimiwa Waziri? Kwa hiyo mimi niliona mwaka huu wa tatu nimesema na ninashauri ianza kufanya jambo hili.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Asante sana, muda wako umeisha. Mheshimiwa Issa Jumanne Mtambo.
kushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja ya wizara hii. Asante.
Nimtaja Mheshimiwa Benaya Liuva Kapinga, Mheshimiwa Taska Restituta Mbogo ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa nafasi na mimi niweze kuchangia katika wizara hii muhimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ningependa sana niende kwenye kipengele hiki cha migogoro. Si kizuri, lakini sasa inabidi tu tukisemee. Ilipaswa tuje hapa tuchangie maeneo mengine ya kuboresha zaidi, lakini sasa inabidi turudi nyuma tusemee migogoro. Wamesema wenzangu hapa na tayari wamesema chanzo cha migogoro ni sisi kutopima maeneo yetu.